Oh yeah.
Asala.
Oh yeah.
Karibu sana msikilizaji wetu wa Msenangu FM ndani ya kipindi chako muhimu kitamu ulichokipenda na kimerudi tena ndani ya Msenangu FM wangu wangu. Kuwa nami kama kawaida wakuwa na God Servant, ukipenda unaweza niita mtoto mwangi, mtoto Mkamba kihalisia manzi. Niko hapa nanyi, tutangamane sasa kutoka saa mpaka mwisho, nikiwa na kitu vya muhimu sana ambacho nimekuja nacho siku ya leo, nikupashe kwamba ndugu yangu, kakaangu, dadangu, hii maisha unaona watu ni wengi na tumechanganyika. Kwa hivyo ile kitu ya muhimu zaidi sana pale utakuja upate ni kwamba maisha yako usikubali kukuwe na mtu mmoja ambaye anaweza kutolea ushuhuda unaopita dakika 10 mfululizo. Maze itakuwa noma sana. Mimi sijakuambia, lakini hata watu wa nyumbani si wazuri vile. Yeah. Wetu maintain wakwetu wanakujua, huyu anaongea ongea dakika 2 anaanza kusema oh, sijui ati sijui nisemeje. Hiyo ndo maisha baba, au vipi mzito?
Ringo mtaani kipita
Hiyo ndo ukweli yenye iko, na mimi nimekusaidia for free.
Bongo na wapende pia zangu nyimbo nikwe kama simba niliongoza.
Sioni venye unaweza ishi maisha ikiwa kila mtu mpaka wenda wazimu anaweza elezea maisha yako kutoka mwanzo hadi mwisho bila hata kusita mahali. Ndugu yangu, tafadhali, hapo utakuwa umekosea. Maisha yako utakuwa failure, utakuwa umeanguka mtihani kikamilifu. Kwa hivyo zidisha tu yako, wachanganye wasikuwa kuna mmoja anajua ukweli wako. Let them keep guessing. Hiyo ndo ujumbe yangu tunapoanza hii show. Najua kwa kipindi kikubwa, kwa muda mrefu nimekuwa siko na nyinyi hapa, lakini kwa leo Mungu amenijalia, nimepitia hapa tu tusikizane na nyinyi. Ehe. Leo nitawabambisha kweli kweli, na kama unaweza nikumbalia basi acha niachilie hiki kibao cha kijana mwenzangu, rafiki yangu Bonsta Kid, kienda chini kwa chini, narudi kwa muda usio mrefu.
Yani mundu leneleka mugenyo mwenye soko tambesa unye.